Hello wana wa Afrika, Chionda Chionda. Leo naendelea kuwaletea history kati ya vita msalaba inaitwa the Crusader War, vita ya msalaba kati ya Waislamu na Wakristo iliyopiganwa kuanzia karne ya 11 mpaka karne ya 16. Naendelea leo, niko sehemu ya pili. Wanasema wengi wa makruseda wa jeshi la makruseda wakatoka huko Venice Oktoba mwaka 1202. Kiuhalisia walitoka maeneo kama vile Ufaransa, including many from Bloc Champagne, katika eneo linaitwa Bloc Champagne, Amiens, Saint Paul, the Ile de France and Burgundy. Hawa several other region of Europe set ya substantial enlightenment. Hawa baadhi ya vikundi vya kijeshi kutoka Ufaransa wanasema wao wakiwa kama waangazaji wa nuru za watu za Wakristo wakajitengeneza kama vikundi vya ulinzi ili kuwalinda Wakristo wanaosema wanakwenda Jerusalem katika hija. Several other regions of Europe sent substantial contingent as well, such as Flanders and Montfort. Yaani watu wote wa Ulaya wakatuma vikundi vyao kama vile French na Montfort. Hawa wanaitwa Flanders. From the Holy Roman Empire, including the men under Bishop Martin of the Paris Abbey. Yaani kutoka kule Italy wakiongozwa na kiongozi wa kidini anaitwa Moshe Paris Abbey, yeye akiwa na Bishop Conrad of Halband. Kwa pamoja walikuwatengeneza vikundi kama wakaungana na watu wanaitwa Venetian. Venetian ni watu kutoka katika mji wa Venice. Venice ilikuwa bandari kubwa inayotumika na Wamisri waliokuwa chini ya Ottoman Empire, chini ya Rumi, wakifanya biashara katika maeneo hayo wakitumia bandari ya Venice. Lakini baada ya vita ya Crusade kuanza, mgawanyiko ukaanza. Wanasema wakitoka wanajeshi wakiwa wanaelekea katika maeneo kama vile na pamoja na mtu anaitwa Enrico de Dondolo, wapiganaji wa msalaba wakiwa tayari wanaelekea katika vita, Juni 24 mwaka 1203 wakaongoza moja kwa moja kupambana na jeshi la Ayubini Khalifa katika mji wa Cairo. Makubaliano yakaweka ratified by Pope Innocent with solemn ban on attack on Christian state. Ayubini wakaambiwa, mkitaka mpate amani msishambulie makazi ya Wakristo. Hii ni oda ya Papa Innocent wa tatu. There was nothing binding agreement. Kulikuwa hakuna makubaliano magumu ambayo yaliwafunga wa Ayubini, wa vijana wa Ayubini dynasty ambao walikuwa wanatawala Cairo kutowashambulia Wakristo. Ina maana makubaliano agreement yao haikuwa yani imewafunga sana kuwa ngumu hadi wasitengeneze mashambulizi mapya. Among the Crusader, dhidi ya watu wa msalaba, that all should sail from Venice, wote wataelekea Venice according, kutokana na walivyoambiwa. Many choose to sail from other port, particular Flanders. Wengine wakaamua kuachana na makubaliano yaliyowekewa ya kuitumia bandari ya Venice, wengine wakaamua kutumia bandari ya Flanders, Marseille pamoja na Genoa. Hadi Mei mwaka 1202, the Book of Crusader Army was collected at Venice. Mashua na meli na mitambo ya wa Crusader ilikuwa inaandaliwa huko Venice. Through with far smaller number than expected, yani wakiwa na kikosi kidogo kuliko kile kilichotarajiwa, kama vile wanajeshi 12,000 hadi 4,500 hadi 5,000 naiti na 8,000 jeshi la miguu. Instead walikuwa 33,500. The Venetian has performed their part of agreement. Wa Venice Wakafanya vile kutokana na makubaliano yao, kutokana na mikataba ya hawa Crusader. Wa Venetian he performed the party of agreement. They were awaited 50 war galley and 450 transport, wakiwa na gala la magala 50 ya chakula, eh? Wakiwa na silaha wanazosafirisha zaidi ya mizigo 450, wakajikusanya. Venetian was under the edge and bind Doge Dandolo, au Venetian au wa Venice wakiongozwa na mtu anaitwa Dandolo ambaye ndio kamanda wao. Will not let the Crusader leave without paying the full amount agree, wakiwa wanawataka kwa Crusader ambao wanatokea upande wa Ufaransa walipe pesa ya makubaliano. Lakini original watu 85,000 walikuwa wanahitaji 85,000 silver mark. The Doge threatened to keep them interned unless full payment was made. So further maki 1,400, 140,000 maki was collected, zikakusanywa. And that only by reducing the Crusader to extreme poverty. Hii iliwafanya makruseda kuwa maskini, waliwafanya wakiwa kama wamechanganyikiwa, huku wa Venetian wakiwa wamekasirika, wakafunga njia zote za kusafirisha mizigo. Wanasema zaidi ya 1,400 watu 1,400 au hadi 20 hadi 30,000 out of Venice population, wakiwa 60 hadi 100,000 people were needed to man the entire fleet, pressing further strain on the Venetian economy. Hawa watu wote wakachukuliwa kupelekwa jeshini. Watu hawa baada ya kupelekwa jeshini wakafanya uchumi wa Venice uwe umeanguka. Hawa Dandolo na Wavenesiani wakajichukulia kama ni pamoja ni kundi la makruseda. Kruseda ni wa jeshi la msalaba. Ninapoongelea Kruseda moja kwa moja ni jeshi la msalaba lilotengenezwa na Papa Clement, lakini moja kwa moja likisaidiwa na wapiganaji pamoja na Papa Innocent wa tatu. Hii Papa Innocent ndio alianzisha organization hii mwaka 1114, ikaja ikarisiwa na kina Papa Clement. Papa Clement huyu ndio alikuja kumuua mtu mmoja kiongozi wa hawa wanaitwa Knight Templar mwaka 1300 na kitu na kuwatia kitanzi huko Parisi. Ndugu wana wa Afrika, hii ni stori fupi ya watu wa vita ya msalaba iliyoletwa na watu wafia dini. Ina maana wafia dini waliua mamilioni ya watu duniani ili kusimamisha himaya zao, lakini wao wenyewe kwa wenyewe walisalitiana, hawajawa katika umoja kwa sababu ya maslahi. Maslahi haya yakaja kuwafanya waonekane sio watu wa Mungu, sio watu watetezi wa watu, wao ni watu wa maslahi. Na huu ndio ukawa anguko linakoelekea katika mapambano yao dhidi ya upinzani wa dini nyingine. Maana dini wanapingana wenyewe kwa wenyewe, lakini wote wanataka kwenda kwa Mungu Baba, kwa Mungu Muumba, Mungu Mtengenezaji, Mungu Mtoaji. Hotepu wana wa Afrika, Ubuntu Bantu, karibuni sana katika chaneli zetu za YouTube, Instagram na TikTok. Mtapata TikTok na Instagram inaitwa Wakombozi wa Fikra Afrika, na mimi Chionda wa Chionda, na chaneli yangu ya YouTube inaitwa Chionda Mwana wa Afrika. Hotepu, karibuni wana wa Afrika, tupate kufumbua ubongo.